Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mwanadada Steph Mato mwenye umri wa miaka 31 ambaye amejiajiri kwa kujamba, kufunga ushuzi na kuuza kwenye chupa na majagi, ameamua kustaafu baada ya kukimbizwa kukumbwa na balaa zito akiwa kazini. Kwa mujibu wa New York Post, mrembo huyo juzi kati alilazwa baada ya kukimbizwa hospitalini kwa maumivu ya kifua baada ya gesi kumzidia tumboni akiwa kwenye harakati za kunywa supu ya maharage. Mwanadada huyo amesema aliogopa sana, akadhani labda kapatwa na kiharusi na huo ndio mwisho wake. Mrembo huyo alikuwa akipendelea kula sana maharage, mayai na baadaye kuongeza protini shakes katika mchanganyiko wa msosi wake baada ya kuona inaongeza harufu mbaya katika mashuzi anayotoa kwa wateja wake. Gesi kujaa tumboni kutokana na vyakula anavyokula ndio ikaanza kumletea shida, ikabidi apige simu kwa rafiki yake amsaidie kumsindikiza hospitalini, na sasa ameamua kustaafu. Familia yake imefurahia sana maamuzi yake hayo ya kustaafu, na anaamini hata sehemu zake husika zitakuwa zimefurahi kupumzishwa baada ya kazi hiyo nzito ya kusukuma bidhaa kila siku. Mrembo huyo alianza biashara hiyo ya kujamba Novemba mwaka 2021, ambapo kama utani akaanza kupata wateja mitandaoni waliokuwa wakinunua bidhaa hiyo aliyoifunga kwenye chupa na majagi. Chupa moja aliweza kuuza kwa dola 1,000 ambazo ni sawa na milioni 2 na laki 3 za Kitanzania ama za Kibongo. Kipindi cha kuelekea msimu wa sikukuu alifanya punguzo maalum kwa asilimia 50, ambapo wateja walizidi kumiminika kuhitaji bidhaa husika. Kwa wiki aliweza kuuza hadi chupa 50 zilizojaa bidhaa hiyo, sababu alirekebisha diet yake, akawa anakula vyakula vya kumzidishia ongezeko la mashuzi yenye viwango na ubora ili kukabiliana na ushindani sokoni. Mpaka sasa baada ya kuamua kustaafu ameweza kuingiza dola 200,000 ambazo ni zaidi ya milioni 461 na laki 2 za kibongo. Biashara hiyo ya kujamba imeweza kumpa umaarufu haraka nchi nyingi, ingawa mrembo huyo alianza kujulikana kupitia kipindi cha 90 Days. Kipindi cha 90 Day Fiance. Bana, ukistaajabu ya Musa unaweza ukayaona ya Firauni. Sasa mtu just imagine anafanya biashara ya kujamba, lakini huko kwa wenzetu ni vitu vya kawaida sana kwenye maisha. Wana tabia ya kuheshimu kile ambacho mtu anakifanya. So far ndo maana wameamua kumsapoti, lakini sijajua, sijafuatilia zaidi ni kwa nini wananunua hiyo bidhaa, yani for what, wanaenda kufanyia nini huo ushuzi jamani? Yani ni vitu ambavyo haviingii akilini kwa hapa kwetu Bongo. Endapo anatokea mtu anafanya hiyo biashara ataonekana ni mtu wa ajabu sana. E bana, drop your comment kama umefurahishwa sana na habari hii, unaweza uka drop your comment, lakini pia kusubscribe inaweza ikawa ni muhimu zaidi ili tuweze kwenda mbele. Na asante sana kwa kuwa fan wetu, kwa kutufuatilia kwenye habari zetu mbalimbali. Mimi naitwa Sponsor, bye bye.